Halo, halo, hamjambo tena. Asanteni sana. Nina furaha kukutana na madelegates wa kutoka Wajir. Nimeona nyuso ya kina mama. Wamama mko gangari, mko gangari kinoma. Na vijana je? Na wazee je? Asanteni sana. Ni kawaida yetu tukija tunakutana na kwanza na madelegates ili tuongee na delegates tusikie maneno kutoka mashinani. Lakini leo kwa sababu ya hali ya anga ya hapa Wajir, tukasema tuende kwanza tuanze na mhadhara kwanza, ili saa ile jua sasa imekuwa kali sana, ndio tukutane na madelegates hapa ili tuongee na nyinyi. Na tumesikia tayari, tumeongea na viongozi huko kule nje mambo ambayo iko hapa Wajir. Sasa madelegate ndio wanatoka mashinani, ndio wanaunganisha chama kutoka kule kilele mpaka kule chini. Nguvu ya chama inategemea mashinani. Chama ambaye haina mashinani chini huko ni kama ile kitu ambaye iko hapa juu inapepea tu kama nini pamba. Tunataka chama chetu iwe na nguvu sana kule mashinani, na kule ni wanachama. Kwa sababu tunasema tunataka tusajili wanachama wengine wapya. Unajua kuna vijana wengine ambaye tulipokuwa tunafanya usajili mara nyingine walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka 18. Wamebalehe. Kama ni wasichana wamevunja ungo. Sasa wanaweza kuingia ndani ya chama kama wanachama. Wanaweza vile vile kusimama kutafuta viti ndani ya chama. Ndio sababu kila baada ya miaka 5 tunaanza upya usajili wa wanachama wapya kwa chama. Sasa vijana wakiingia ndani ya chama inapatia chama nguvu. Na kina mama wakiingia vile vile na wanapata chama nguvu. Sema wamama ndio maua ya chama. Vijana ni nguvu ya chama. Sasa maua ndio inarembesha sura ya chama. Na sijua sasa maua pale ni asali na nyuki inatafuta maua. Na baadaye ndio nyuki sasa inatengeneza asali, sio? Tunataka wakina mama waingie ndani ya chama kwa fujo kabisa. Washikilie. Maana unaona sisi tunataka wakina mama wapewe fursa ndani ya chama. Sasa tuko na ripoti ile inaitwa ya NADCO. Hiyo ripoti ya NADCO iko pembeni ya bunge sasa, ilipitishwa kwa bunge. Kwa ile ripoti ambayo imetoka na ile timu ambayo ilikuwa inaangalia mambo ya kina mama kuingia ndani ya bunge, walikuja kunitembelea. Nataka hiyo ipitishwe ili tuzidishe idadi ya kina mama ndani ya bunge. Na hiyo vile vile itategemea nguvu ya chama, itategemea wale idadi ya kina mama wa bunge ambayo kila chama itapata. Unaona vizuri? Sisi tunataka kuona kama uchaguzi ikija mara ile nyingine, chama chetu inapata viti karibu yote hapa upande ya Wajir County. Kwanza MCAs, MP, Women Rep, Senator, Governor. Na kura mingi zaidi kwa upande ya urais. Hiyo unajua inakuja. Kwa sababu tunataka chama iwe na nguvu. Tutafanya uchaguzi mwezi ujao. Sasa mwezi huu wa Machi tunafanya usajili, tutaendelea mpaka mwezi ujao. Najua Ramadhani inakuja. Tutangoja mpaka baada ya Ramadhani ikikisha siku 10. Baadaye tutafanya uchaguzi kule mashinani. Tunataka uchaguzi ifanyike kule, tutakuwa na officials wapya chama chetu cha ODM. Sasa hiyo ni changamoto kubwa kwa upande wenu. Nataka hiyo mfanye vizuri zaidi. Sisi kama chama cha ODM tuko na sera sanifu. Sera yetu ni ujamaa ya kidemokrasia ambayo inazingatia iko vitu tano muhimu zaidi. Vitu tano muhimu. Kwanza ni haki ya kila mtu ya kuishi, kwa kimombo inaitwa the right to life. Ya pili ni haki ya chakula. Kila binadamu nitakana awe naweza kupata chakula kila siku, asilale na njaa. Right to food. Tatu ni afya, haki ya afya. Yani kila mtu akiwa mgonjwa apate matibabu, hata kama hana pesa aweze kupata matibabu sawa sawa. Right to good health. Nne ni haki ya elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Kwa sababu sisi tulisema watoto wanasoma bure kama ODM na kama Azimio. Tuliona vizuri. Alafu sasa tano ni mambo ya ajira. Kila mtu ambaye amekuwa mtu mzima apate nafasi pale anaweza kupata ajira ili aweze kupata riziki yake, aweze kulisha jamii yake pale. Hayo yote ni haki ambayo chama chetu imetia mkazo zaidi. Kwa upande wa afya tulisema tutaleta kitu kinaitwa Baba Care. Tulisema Baba Care. Baba Care. Baba Care. Alafu kwa upande mwingine tulisema wale maskini ambao hawana mapato yoyote, hohehahe, hawinde, tutawapatia kila mwezi shilingi 6,000. Tulisema namna hiyo. Alafu wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana, wengine ni wajane, mabwana yao walifariki, wengine alidanganywa na kijana akawacha na mtoto pale, sasa yako pale peke yake, single parent mothers. Tulisema tutawasaidia hawa wamama ili watoto yao wasihangaike, watoto wao wapate fursa ya kupata elimu sawa sawa na watoto wengine. Hiyo ni sera yetu kama watu wa Azimio na ODM. Hiyo ndio tutofautisha sisi na wale watu. Wale wengine walikuwa wanapiga porojo, walikuwa wanaleta propaganda mingi zaidi. Oh, tukiingia pale tuangalia maslahi ya mahasla, mahasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Hiyo lugha unasikia siku hizi? Sio lugha ilipotea. Nilisema wakati ile hii yao ilikuwa tu ni kubweka, ni kama kunyamba kwa punda tu, kama kunyamba kwa punda. Ilikuwa hawaamini yale ambayo walikuwa wanasema. Maana sasa wameingia pale, ushuru ndio hiyo imepanda. Unapandisha ushuru kila siku, unapandisha ushuru. Sasa ushuru imeingia hata kwa kuku utatakana utoe ushuru, hata kwa mbuzi. Wamesema hata kwa wewe, kama wewe ni mkulima, na nimeona sasa mmeanza mambo ya ukulima pande hii, ati ukipeleka mazao yako kule kwa cooperative kwa shilingi 100 mpaka utoe ushuru shilingi 5. Kila shilingi 100 wanatoa ushuru shilingi 5 kwa wale wakulima. Unaona hiyo? Ushuru kwa kila kitu hao watu. Hey, manake yale ambayo walisema yote yalikuwa ni ahadi mtupu, walikuwa Hawataki kutekeleza yale yote. Sisi tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Na hiyo ni msimamo wetu. Na bado ni msimamo wetu. Msimamo wetu. Tulitoa wakati baada ya ile maandamano, wakakuja wakasema watu wazungumze. Tukaweka timu yetu kuzungumza na wao. Sisi tulileta ajenda nne muhimu. Moja, gharama ya maisha ishushwe, irudi chini. Pili, tukasema tunataka ile nyungu pale ambaye ile kura iliingia ya urais, sava ifunguliwe ili tujue kura ilikuwa namna gani. Ile mambo ya Chebukati. Tatu, tukasema tukiunda tume mpya ya uchaguzi mpaka sisi wenyewe tuwe ndani ya kule na sauti ya kina nani ambayo watakuwa wanachama wa IEBC wapya. Alafu nne, tukasema tunataka ya kwamba kama wewe umechaguliwa kwa chama, ulichaguliwa kama ODM, kama MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, una kandarasi ya miaka ngapi? Miaka ngapi? Utabaki ndani ya ODM upende usipende. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya wa siasa, unatamani mwanaume wengine au mwanamke wengine, wewe sasa mpaka utoke turudi nawe kwa debe ili wananchi waamue. Kama unataka kuingia kwa UDA, enda UDA, lakini turudi kwa wananchi waamue ni nani wanataka. Nzuri au mbaya? Mnaunga mkono? Unga mkono. Sasa kule walizungumza pale, wale jamaa wakakubali hiyo walikubali mambo ya IEBC, mkubali mambo ya sava kufunguliwa, mkubali mambo ya vyama, watu wasibadilishe vyama bila kurudi kwa wananchi. Pale ambayo bado tuko na deni yao, wako na deni yetu ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado sisi tunawadai. Na kwa hiyo wanakalia ngumu, lakini sisi tumesema mpaka hiyo lazima. Mnaona vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Kwa hivyo hayo ndio maneno. Sasa watu wengi wanaongea sana juu ya Addis Ababa anaenda Addis Ababa anatoka, tuache namna gani? Baba haendi mbali. Addis Ababa hapa anaweza kurusha mawe inafika. Wajir County ina mpaka na Ethiopia, sio? Kutoka hapa mpaka Addis Ababa ni sawa ni kutoka hapa mpaka Mombasa. Kwa baba si mbali. Niko hapa hapa hapa. Lakini chama itabaki hapa. Na niko na hawa wenzangu hapa. Tuko hapa na Joho, tuko hapa na Oparanya. Hawa wawili watashikilia chama. Na bado mimi niko hapa mpaka, manake ile ni campaign. Sio ati baba ameshaenda mpaka nichaguliwe. Naweza kuchaguliwa, naweza kukosa kuchaguliwa. Nikichaguliwa mimi nitaenda hapo na hawa watabaki wanashikilia chama. Wakati kiwadia, kama mnanitaka, mimi niko tayari wakati yote. Wakati yote nikiitwa nitaitika. Sawa sawa. Tulikuwa tunaimba nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kutumikia wanachama, oh, kutumikia Kutumikia, kutumikia wanachama, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia wanachungwa. ODM, ODM, ODM! Asanteni sana.
Haya, asanteni. Nafikiri mumesikia announcement ya governor, sio? Haya, nikisema ODM tuseme tuko tayari. Sawa sawa. ODM. ODM. Asanteni, Mungu awabariki. Huyu mzee atuombee na nyinyi wengine mukae, wageni wakienda. Tafadhali utuombee.
Bismillah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina.